Esa, inakuwaje ndugu penzi watazamaji wa Mbavu TV? Hii hapa ni Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata vitu vyetu. Eh bana, kwa leo kuna mimi mtangazaji wako Kudra na makamera akiwepo GR Brand wapi mchina mehusi aka Swaga Boy. Eh bana, leo tunapiga story na brother huyu hapa. Eh bana, twende kuende kusikia story hizi ambazo ziko hapa ndani. Ni mtu ambaye ameandaa show yake hapa, itakuwepo tarehe 14. Na kama unavyoona hapa na mialiko mkononi hapo. Kuna baadhi ya mastaa hapo ashawasambazia mialiko yake. Ukizingatia kuna mastaa wakali wakali hapa kwetu, kuna Rock Nation, wakina Nyago Man, Dogo Zoo, P-Boy na mastaa wengi wa kike ambao ashawapatia patia mialiko yake. Labda na wewe unaweza kuna tamani kupata mwaliko huu, msogelee brother Grass Dancer. Ni dancer ambaye anafanya dancer hapa kwetu, ni dancer mkubwa sana. Eh bana, ngoja tubonge naye kwanza hapa. Inakuwaje brother?
Yeah, fresh tu.
Uko poa?
Dua.
Labda siku ya leo umeonaje kwako?
Siku ya leo Mungu ana bless tu.
Labda kwa mialiko ambayo inabaki hapo unatamani umpatie nani kwa leo?
Kwa leo natamani nimpe Jackson wa kizazi kipya, sijampatia mwaliko, sema tu mara nyingi simuoni contact yenyewe, sina namba zake. Kwa hiyo nataka nimtafute nyumbani kwake nikampe mwaliko. Natamani nimpe Edwine.
Edwine.
Ya pia natamani nimpe Cheche na wengine masta kibao tu ya kama Spy Mkorofi bado sijamfikia. Natamani naye nimpe maana hawezi akakosa kwenye tukio langu. Ya sema natamani nimpatie ya bila pengo, watu wa foto nao watakiwi wakose kwenye tukio langu. Ya natamani nimpe Tolo Pro naye pia hatakiwi akose kwenye tukio langu. Kwa hiyo watu ni wengi tu ambao nimewasuggest.
Ya tukiangalia kwa tukio lako ambalo litakwenda kuanzia litakwenda kunanili hivi soon. Labda pengine ungewatoa hofu mashabiki zako, ni ipi nia na madhumuni ya kufanya tukio kama na hilo hapa ambalo linakwenda kupigwa hivi soon?
Ya the first tu niseme mara nyingi madensa wapo hapa kambini, lakini mimi nina sifa za kutoa madensa wengi. Ya tofauti na hivyo, miaka inaenda, pengine hata kesho naacha mziki, leo naacha mziki. Kwa lengo langu kubwa natengeneza watu ambao watakaa kwenye nafasi yangu. Grass Dancer hayupo, lakini tukiona hawa watu tumemwona Grass Dancer. Kwa hiyo nishatoa wanaume wengi, wanawake nishawatoa, na pia sasa hivi kuna wanawake ambao nataka wao wanafanya challenge. Kwa hiyo msanii ukiwa na ngoma yako unanitafuta ili upate wale madada wakufanyie challenge, afu mwisho wa siku walipe pesa. Kwa hiyo nataka wao madada siku hiyo niwatambulishe, mafansi wawajue, pia na media zote na wasanii ambao watakuja siku hiyo ya tukio wawafahamu, wawatambue ya kupitia mimi. Ina maana hilo tukio linahusu hao madada, niwatambulishe. Kwa hiyo ndo hivyo, ni tukio kubwa na sitamani mtu ambaye ananifuatilia mimi akose kwenye tukio hilo, au msanii mimi namsupport kwenye miziki yake, naonekana kwenye michiriko, watu wasanii wananiita nacheza for free, aidha kwa pesa ndogo, na wengine watu tu kibao, sitamani wakose kwa sababu leo kwangu kesho kwako. Ya, ipo hivyo.
Nikiangalia kwa mastaa ambao umetaja hapo ambao ushawasambazia mialiko hiyo na wenyewe labda pengine ushawasambazia mialiko hivi, kuna madensa ambao ushawapa mialiko vipi?
Ya, niseme tu madensa pia nitawapa mialiko, ila densa kawaida anafikiri yani akija tu atacheza. Kwa kwenye tukio langu sitamani madensa wacheze. Natamani madensa walipe, yani wapate heshima. Kila sherehe utakuta madensa wanakaa wima, wanafanya kazi kubwa, lakini chakula kukipewa baada ya watu wote waishakula wenyewe ndio wanapewa nyuma. Ina maana hakuna mazingira mazuri, hakuna heshima. Kwa hiyo nataka madensa wasicheze, wapate mialiko hata ya VIP ya 5,000 fresh. Ukijisikia ucheze, yani ni kusuggest mwanangu nisaidie, lakini wakuwe waalikwa, wakuwe na brand pale. Kwa Baba Kaila akiwemo, ya Bunagana Vibe akiwemo, Dogo Mbosso, Isma Chatu, ya pia na Afande Piano sema yupo ya, ila timu yake sidhani kama inaweza kuja, maana hawajiamini bila yeye. Ya na madensa wengine tu ambao nawaelewa wako mitaani hawana majina, lakini nataka niwainue waonekane siku hiyo. Itabidi niwaalike ili wazindue, wawe kama vile wanafurahisha, wana ya Kiingereza wanaburudisha siku hiyo. Ina maana wenyewe ndio watakuwa wameanza. Kwa hiyo ndio hivyo, madensa wapo na waweze wakakosa kabisa, maana mimi mwenyewe ni densa, inabidi nianze na madensa pia.
Kuna kitu umekiongea kwamba kwenye pati yako hapo madensa watafika tu pale watakaa watu dance. Labda ni kitu gani ambacho unachokiona kwa hapa kwetu kwa madensa wakiwepo kwenye pati au pati nyingine wanakuwa na wanapewa kejeli nini? Labda ni kitu gani ambacho wewe unakitaka kwa madensa hapa kwetu?
Ya, mimi nataka madensa tubadilike. Madensa na sisi tuwe na brand, yani watu watuheshimu. Kikubwa tu madensa wanaga heshima kwa wasanii pamoja na mafansi. Ya. Yani mimi nataka madansa nao, maana kwenye sherehe yangu kuna kuja watu wakubwa. Kwa madensa wakianza kucheza wanafumukwa na jasho, wanatoka jasho, hawajavaa vizuri. Madansa tena wanakaa kwenye viti vizuri. Kwa itakuwa kama vile wanaleta aibu fulani. Kwa ndio maana sitaki madensa 100%, sitaki madensa wa perform. Nataka wale ambao nita suggest wale ma underground ndio wa perform pale kwa niaba ya kuwaheshimisha watu wawaheshimu. Nataka madensa wawe na heshima. Nimeandaa hivi, nakumbuka Fande Piano aliandaa, sijui ilikuwa show yake, hii ni party. Kwa hiyo mimi naenda na mwendo wa mapati. Baada ya hii kuna nyingine mwezi wa 12, baada ya hapo yatafata matukio mengine, lakini naanza na hii kwanza.
Naanza na hii hapa.
Yeah.
Ya, kuna swala lingine umesema kwamba una madensa wa kike ambao unawaandaa sasa hivi ambao labda pengine hapo mbele watakuwa wanapiga challenge ya muziki ambayo labda pengine inaweza kuwa inapigwa hapa kwetu. Tukiangalia kwa mastaa hapa kwetu wa kike wanakuwa hawapo sana kimbele kwenye densa. Hatuna madensa wa kike ambao wapo mbele sana. Labda kwako wewe kwa kuwavuta au madensa wa kike ili kwa kuwaje kwanza ni changamoto zipi ambazo ulipitia kwa kuwavuta madensa wa kike?
Kwanza kabisa kwenye kazi sasa hivi nimejifunza kuna mwanamke na mtoto ni watu ambao wanafanya vizuri hata kama hawajui. Mimi nikicheza hapa, mtoto acheze hapo, watamwangalia mtoto. Mwanamke acheze hapo, wanamwangalia mwanamke, kwa sababu mashabiki sasa hivi walio wengi ni watoto mitaani, walio wengi wanawake, ila mitandaoni ndio hivyo tena, wanawake, wanaume, yani rika zote. Lakini mara nyingi sanaa ya hapa kwetu ina base sana na hapa mitaani tu.
Mitaani.
Yeah. Kwa hiyo niseme tu wanawake kweli napitia changamoto nyingi, utakuta wananilaumu wazazi wao, sijui watoto wetu hawasomi kwa sababu yako, sijui wengine wanakuwa na ukosefu wa adabu, utovu wa nidhamu, sijui hali mbaya kupitia mimi. Kwa hiyo changamoto niseme ni moja tu ambayo naipitia, kumshawishi mtu mpaka nielewe. Ina maana namshawishi mwanamke mpaka nielewe mimi. Ya, inaanza na masuala ya party. Oh, Grass Dancer tuna party yetu, tuna pesa kadhaa, naomba tuelekeze densi. Naanza kuelekeza densi. Kwa kuelekeza, kuwafundisha, wanasemaga Wafaransa wanasemaga qui enseigne s'enseigne. Anayefundisha pia anajifundisha na yeye. Kwa hiyo pale pale naangalia huyu ana kipaji, nikimchukua huyu akiwa kwenye kundi langu atakuwa vizuri. Kwa hiyo pale pale nakuwa na mshawishi, inakuwa hivi inakuwa hivi, anakubali. Kwa sasa inakuja changamoto kubwa kumtunza ili yeye abaki kuwa densa, ndo shughuli. Utakuta wengine siku mbili anatamani aolewe, siku tatu anatamani aache mziki, sijui yani akili zinakuwa nyingi, aanze kuimba kama Lilian Queen, atulii kama Dogo Zugi si alikuaga moja kwa moja akaingia kwenye kuimba. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, yani kumtuliza tu mtu, sijui mwanamke atulie, inakuwa issue. Na ndio maana madensa wa mjini wanakuwa serious, hata wanawake miaka yote kama Angel Nyigo na wengine na wengine wako pale, wanatamani wakae kwenye mziki wao watengeneze maisha ya kesho. Lakini hapa sio hivyo. Utakuta mimi namtengeneza mwanamke adensi, lakini ndoto zake sio hizo. Kwa hiyo itanibidi nifanye hivyo, ni force ili ndo nitue mwalimu. Yani ina maana kuna changamoto, lakini nitapambana nazo.
Ya, tukiangalia kuongea kwako umesema kwamba kuna baadhi ya madensa ambao ushawahi kufanya nao densa lakini sasa hivi wana kazi zao ambazo wanazofanya, tuseme kama ilikuwa ni sanaa au vipi. Labda ungetutajia madensa ambao ushawahi kufanya nao densa ila kwa sasa hivi wanafanya kazi zingine ambazo ni sanaa.
Ya, by the way alikuwa Rebo. Ya, Rebo kipindi hicho alikuwa mwanapati wangu. Sema yalikuwa mambo ya party kama gisi nilikutajia. Mimi naanza na party. Kwenye party naona kipaji. Alikuwa Rebo kipindi hicho, Uba naye kipindi hicho, Dogozu, Lilian Queen, Hamisa Mobeto. Ina maana ni kama wanawake watano ambao wanajulikana na watu wote. Lakini niseme ni wengi, ila siwezi nikaweza kuwataja, maana wengi waisha kuwa mambele huko na wengi waishaenda Kongo, sijui na wengine wako sehemu zingine. Kwa hiyo hao watano ndo ambao nilifanikiwa kuwatoa na pia wakakuwa kwenye kazi ya kuimba na mpaka sasa. Jamani, vigumu sana kumwambia tu dance wakati aishakuwa kwenye kazi yake.
Kwa kuwa na tamaa, sijui kupenda apate mafuta, apate poda, apate mambo mengi. Anaona akienda kwa Nyago, Nyago atatoa vyote kwa mkupuo, lakini hajui kila kitu mpaka uwaso. Ina maana kwenye kazi ya densi upambane ili ukue kwenye level fulani. Kwa hiyo niseme tu wengi wana tamaa, anakuwa densa anataka aimbe. Kwa hiyo nijaribu kuwaambia kama ni kuimba tuimbe wote, lakini haikuwa hivyo. Yeah.
Labda ni watu aina gani ambao hutaki wawepo kwenye party yako?
Yeah, by the way ni swali ngumu blaza.
Swali ngumu kivipi?
Yeah, hawezi jua.
Siwezi nikajua.
Hawezi jua kabisa.
Eh bwana, huyu hapo ndo Grass Dancer ameandaa party lake. Eh bwana, ifanya kuja kusherehekea kwenye party yake hapo. Eh bwana, na mialiko ndio hiyo hapo. Anafanya kusambazia watu wale wenye brand na wale ambao wana brand. Eh bwana, njoo shuhudie kitu ambacho kitapigwa hapo siku itakuwa tarehe 14 mwezi huu hapa. Eh bwana, na kwa leo kwa na mtangazaji wako Kudra na kamera kiwepo GR Brand. Tumeishia hapa.